Changamoto sisi tunachukua kama fursa ili kuweza kuimprove services zetu, na tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba huduma zetu zinaimarika na zinakuwa nzuri kwa wakati, ili na nyie sasa wateja wetu muweze kufurahia na kuona sasa kwamba sisi tunatumia umeme, lakini angalau tusipate hasara kubwa za kuwa na kutokuwa na umeme. Kwa hiyo tutaendelea kujitahidi kuboresha huduma zetu siku hadi siku ili changamoto zipungue kadri tunavyokwenda mbele. Tumekuwa labda kwa sababu ya wafanyakazi wanaweza kusema Simiyu sisi umeme wetu ni wa shida, lakini changamoto hii kama kila mtu anavyojua, na sisi tunajua kwamba tuna mpango wa kujenga kituo cha kupozea umeme. Ule mradi mpaka sasa hivi uko kwenye tendering process. Kwa hiyo tenda imetangazwa, unajua mambo ya tenda zinaingizwa kwenye TANEPS na kila kama inavyotakiwa watu wafanye tenda. Kwa hiyo tendering process ikikamilika, basi tunaamini na sisi tutakuwa tumepata mkandarasi wa kujenga kituo cha kupoza umeme kwa maana ya substation, lakini na transmission line ya 220 kutoka Shinyanga mpaka Simiyu. Kwa hiyo zile changamoto zitakuwa zimekwisha au zimepungua, kwa maana sasa tutakuwa na umeme wa uhakika.
Niseme TANESCO wanajitahidi kufanya kutupa huduma nzuri. Moja ni umeme ambao mara nyingi kuna changamoto ya umeme kukatika mara kwa mara, hiyo ipo, na pia inakatika ghafla, sasa inaleta matatizo, madhara ya uzalishaji, inabidi tufunge kiwanda ama tuwashe generator, jambo ambayo inatuongezea gharama ya uzalishaji. Huduma yao ukilinganisha na uendeshaji wa kiwanda kutumia generator ya kwao ina nafuu kidogo. Sasa pindi umeme umepotea, tunaongeza gharama ya uzalishaji ambao pia inatuathiri kibiashara, lakini pia ile cut off point ambao wakati umeme umeisha umekatika, inaleta chokeji kwenye machinery pale, ama kutaka kuanza tena inachukua muda. Sasa ile rhythm ya kazi ambayo ilikuwa inaendelea inapata hitilafu kidogo. Lakini kwenye upande wa notification ya kupa update kama kitu gani kinaendelea, hapo TANESCO wanajitahidi sana kuambia siku fulani umeme utakatika na kuanzia muda huu mpaka muda huu. Mara nyingi wana meet deadline na tusaidia kwenye mipango yetu ya kikazi. Sisi tuko na matumaini makubwa sana kwa sababu bila wakati wote tumejadili na TANESCO wanatuambia habari ya substation ambayo itajengwa hapa karibu hapa Simiyu. Kwa hivyo tuna uhakika baada ya ile substation kujengwa tutakuwa na umeme ya uhakika, na hizi changamoto aidha kama sio kumaliza kabisa kabisa, basi itakuwa imepungua kiasi kikubwa. Lakini kwa ufupi tumefurahia sana huduma ya TANESCO ya kutupa umeme. Sisi tulipoanza hiki kiwanda tulikuwa tunatumia generator na gharama ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo kiasi fulani tumepata unafuu kwa kutumia huduma za umeme ya TANESCO. Inatusaidia.